Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto, mwanadada ambaye hajawahi kuchuja. Ushaga muona Hamisa Mobetto anachuja?
Hapana bana, yule kiasi kazidi kuwa bora, anazidi kuwa mrembo, anazidi kupendeza zaidi.
Yeah? Yeah. Yeah.
Ya, anabadilika.
Na japokuwa siku hizi, siku za hivi karibuni bwana alisumbuliwa na mapenzi eh?
Ya,
Mapenzi yalikuwa yamesara. Waswahili wanasema mapenzi yalikuwa yamesara.
kweli mapenzi yamesara.
Eh?
Lakini sasa hivi naona katulia na sidhani kama hana mshikaji, atakuwa na mshikaji ila hataki kumweka hata kama sio hawa watu wake ambao amezaa nao kina Majizo au na Chibu mwenyewe au mwanaume mwingine tofauti na hao, huenda anaweza kawa aweza kukaa mrembo kama yule afu akakaa peke yake, afu watu wanamuona, matajiri wanamuona, watu wanakuja nini, unaona wanamuona, alafu wanamwacha anapita.
Yeah. Kweli eh? Eti matajiri wanamuona. Sasa na juzi tu ambapo alimposti yule Mofa.
Mofa yule tajiri wa Nigeria
Watu wakisema ehe, ehe, huyu ni mtu wako.
tayari ni mtu wake, unajua
Unajua ni tajiri, alafu kesho yake tu akatutonya kwamba amenunua ndinga.
afu amenunua gari jipya, unaona sasa ndo hatari, amenunua gari mpya afu wewe mtu kama yule bana, gari ya milioni 70 sijui ngapi huko, alafu yeye kama yeye huenda ana pesa lakini
Anaingiza, wanasema mamake anasema anaingiza milioni 30 kwa mwaka.
kwa mwaka sasa jiulize, mwaka mzima milioni 30 bado unakula hujalipia mambo kodi vitu kama vile, ile biashara huenda, lakini
Kodi ya nyumba nini? Lakini na biashara pia. Ile ya nguo nini. Kwa hiyo ana vitu vingi of course ambavyo vinamuingizia pesa, lakini hatuwezi tukajua kwamba upande wa pili ni kweli mabwana wanahusika, masponsa wanahusika au la hasha. E bwana, story kubwa ambayo tunataka tukusogezee kuhusiana na huyu mdada ni kwamba tumekuletea story kwamba alimposti baba wa mtoto wake ambaye ni Dylan, alimposti Nasibu Abdul au Diamond Platnumz Simba au tunamuita Dangote, unajua zile
yeah, kweli. Wengine wanamuita sanitizer, yani ni moto, ana majina mengi sana, maji sanitizer.
kumbe siku hizi wanamuita sanitizer eh?
Yeah, manake yeye ndo tiba ya corona.
Kwa sababu gani?
Ni hatari sana, majina mengi sana.
Sasa Hamisa Mobetto jana alimposti Diamond na kumtakia heri ya siku ya wakina baba duniani. Lakini sasa wasiwasi wetu ulikuwa ni kwamba nadhani hata wewe pia ulikuwa unahitaji kujua kuhusiana na vipi kuhusiana na mtoto wake wa kwanza ambaye ni Baby Fancy, kwamba yeye ina maana baba wa mtoto wake hajapostiwa. Ni kwamba Rahasha, Hamisa Mobetto pia aliweza kuchukua time na kumposti Majizo kwenye ukurasa wake official wa Instagram, unaona, na kuambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa ni mzito.
Yeah. Instagram.
So by the way, hivi ukiangalia huu ujumbe wa Hamisa ambao amemwandikia Majizo na ule ujumbe ambao amemwandikia Diamond, upi ambao unahisi ni mzito?
Yeah. Na mimi kama vile zikawa zinafanana kidogo, lakini japokuwa pia tunakuja tunaona amemweka, amesema kwamba mimi na D tunakupenda sana, alafu na hapa ya akaandika tofauti.
Kweli eh? Lakini huko hivi akaandika tofauti, au sio? Hebu ngoja tukusomee kitu ambacho amekiposti huyu Hamisa Mobetto kwenda kwa Majizo. Ameanza kwa kuposti video ambayo inamuonesha Majizo, lakini vile vile na huyo mtoto wake ambaye ni Baby Fancy ambaye kampata kutoka kwa Hamisa Mobetto. Vile vile tunamuona pia hapa Hamisa kwa design kama alikuwa kwenye location fulani hivi wana shoot.
Yeah, kweli.
Ilikuwa ni siku ya birthday ya huyu mtoto Baby Fancy, na nadhani kwa wale ambao wanafuatilia 2gether Online watakuwa hizi picha wanazikumbuka.
Yeah, kweli. Yeah.
Zilikuwaga ni picha nyingi sana. Sasa leo kaamua kuweka video kabisa. Hapa chini akaja akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba Happy Father's Day to this man right here. Akaweka vimoji fulani kama vya mikono kunyosha hivi. Akasema kwamba asante kwa kufanya safari yangu ya ulezi kuwa rahisi. Tunakupenda na Mwenyezi Mungu akulinde siku zote Majizo. Alafu aka hashtag pale Baby Fancy, anasema nini huyu? Anasema
Mshua master.
mshua mastaa.
Mshua master.
Yeah, of course. So kitu ambacho kaweza kukiandika ni hicho kwenye ukurasa wake official wa Instagram. Hamisa Mobetto anasema anampenda sana Majizo, safari yake ya malezi kuwa rahisi.
Anampenda, amefanya safari yake ya kulea au ya kumlea yule mtoto kuwa rahisi sana.
Alafu mimi nasikiaga story bwana kwamba huyu mwamba ambaye Majizo huyo ni baba bora sana kuliko hata Mondi.
Yeah, okay. Of course, unajua umri umeenda, huyu jamaa ni mtu mzima, yani tuseme anatumia busara kumlea mtoto.
Yeah. Yeah.
Ya, sio kwamba labda ni kama wale vijana tu walio wengi, unajua. Sasa huenda hata ila kusema kwamba hivi umefanya safari yangu ya ulezi, yani ya kumlea mtoto kuwa Kuwa nyepesi ni kwa sababu labda ana mambo ya financial, anatoa hela sana, yani mtoto akihitaji kitu chochote anakipata kwa wakati, sio kama anaweza kusumbuana tena.
Pesa. Kwa wakati.
Unaona hadi mfano ukichukua Hamisa na Mondi hadi wafikishana mahakamani kwa sababu ya kulea mtoto.
Yeah, of course, yeah.
Kwa maana yake huyu hapa hajawahi kumpeleka mahakamani kwa sababu ya swala la kulea mtoto.
Kweli.
Ndio tofauti unakuja kwa Mondi na Majizo.
Kweli.
Majizo labda ni mtu ambaye yani akiambiwa kitu fulani kama mtoto kaisha kitu fulani, ile inahitajika ya mtoto anatoa kwa wakati.
Anatoa kwa wakati. Ndo kuna zile story kwamba Diamond bwana aliambiwaga atoe kodi ya nyumba, akampigia mama yake simu.
Mama yake anamuuliza, mama vipi?
Mama vipi nimpe Hamisa kodi ya nyumba, mama yake akawa amegoma.
Akawa amekataa.
So ukiangalia hivyo manake anakuwa si baba bora, anajipunguzia viwango.
Hiyo anakuwa sio baba bora, kwa anajipunguzia credit. Kwa hiyo unajikuta mwanaume unampenda lakini kwenye issue ya malezi akawa na feli.
Kweli.
Kwa hiyo ndicho Hamisa anachoweza kutusanua kwamba amefanya safari ya nani kumlea yule mtoto fans kuwa nyepesi.
Kweli.
Ya, kwa hiyo ndo anamkubali sana.
Anamkubali Majizo, au sio? Naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba huyu ndo baba bora. Kuna mwingine anasema kwamba nimebanwa kifua, happy Father's Day Majay. Akasema kwamba mwingine anasema kwamba Mtandale sijui anashindwa nini kuwa baba bora. Unaona watu wanajiuliza.
Mtandale.
Mtandale manake Diamond Platnumz huyu anashindwa nini kuwa baba bora?
Diamond Platnumz mwenyewe, Na yeye ni baba bora kwa sababu Zari amemsifia kwamba anashukuru sana kwa sasa hivi anaweza kuplay part yake, yani kama baba kwa watoto wale. Ana play part Ya Zari sasa.
Hayo ni maneno ya Zari.
Kwa upande huu sasa kwa Hamisa hajatajwa kwamba kwa ni baba bora. Lakini kwa nani, kwa Zari anashukuru kwamba Diamond ameanza kuwa mtu bora, ana play part yake kwa watoto.
Kwa Majizo. Lakini vile vile hata Hamisa pia kwa Majizo yeye akasema amemrahisisha safari yake ya kulea kuwa nyepesi.
Amesema, ya kulea
Kuna mwingine anasema kwamba baby daddy number 1 in Tanzania, akaweka vimoja fulani vya moto. Kuna mwingine anasema kwamba ako na heshima sana huyu mtu. Kuna mwingine anasema kwamba wenye wivu wajinyonge sana tu. Kuna mwingine anasema kwamba mbona Papa Chuti hamjaweka Baba Domo?
Na nini
Anasema kwamba mbona Papa Chuti hawaja, kwamba hujamweka Baba Domo?
Okay, alikuwa anaongea.
Manake kwa nini hujamposti Baba Diamond?
Baba Diamond. Diamond mwenyewe.
Diamond mwenyewe sasa, au sio?
Yeah.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba waue happy Father Day kwake baba yake na binti yetu. Kuna mwingine anasema kwamba happy Father Day, happy Father Day. Kuna mwingine anasema kwamba happy Father Day to all the fathers figure out there. Kuna mwingine anasema kwamba waue. Kuna mwingine anasema hongera sana Hamisa. Kuna mwingine huyu hapa anamwambia kwamba tunakupenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba jamani simrudiane tu. Vipi huyo?
Isha kurudiana.
Jamani,
Unajua wasiseme kurudiana kwa sababu hapa ni mume wa mtu, ni mchumba wa mtu na ni mtu ambaye ni Elizabeth Michael Lulu, kama ulikuwa hujui mwanatugeza. Huyu alishamvisha pete Lulu, Elizabeth Michael alimaarufu kama Lulu.
Japokuwa pete hiyo ni ya zamani sana.
Japokuwa sasa hivi na kama inaelekea miaka mitatu sasa, maana imeshanyonya damu yote kwenye kidole.
Ndoa hamna.
Ndoa hamna.
Karima Story bwana siku moja akaposti mkono wa mtu umevimba kweli. Na yule mtu alikuwa amevaa kidole, so kile yani alikuwa amevaa pete kwenye kidole. So kile kidole design kama kinaonekana kinataka kusagwa sababu ya ile pete.
Yeah, kwa
So akawa anamwambia kwamba Majizo unafeli wapi?
Mbona mdogo wetu dada yetu unamtesa?
Na kitu kingine pia ambacho unatakiwa uelewe ni kwamba hawa watu wanaishi kama washikaji.
Yeah, kweli.
Yaani Lulu pamoja na Majizo licha kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi na mahusiano yao ni konki mazito kabisa ya uchumba, lakini wanaishi kama washikaji. Ndio maana utakuta Majizo anampost Lulu na kumwambia kwamba aisee, hongera sana rafiki yangu, mshikaji wangu, kwa kunivumilia, umeweza kupita mwaka mzima pasipo kutangazia ndoa. Alafu Lulu anakuja anamjibu kwamba usijali mshikaji wangu.
Manake wao unajua ndo wanalala wote, alafu wao ndo wanajuana, wanaongea, wanafanya kila kitu. Unajua sivyo uchumba si tofauti na vile uchumba wa zamani. Uchumba wa zamani mwanamke anakaa kwao na humchukui kabisa mpaka hapo utakuja kufunga naye ndoa.
Kweli.
Lakini hawa maisha kupigiana simu, njoo nipo hoteli sehemu fulani au nipo kwangu, njoo leo nalala siku tatu na anaenda kweli. Lakini sasa hivi ndio maana wanashukuana tu poa, yani kama vitu wameoana kwa sababu kile anachokitaka anakipata.
Anakipata, alafu anaishi kwake kabisa.
Anaishi kwake, kama akija, oh nataka leo uje unipikie, anakuja anapika, anakata siku mbili anaondoka. Kwa maana Huwezi ukakaa naye.
Hivi zamani mchumba ulikuwa unaenda kwa naye?
Yaani anaishi kwao mpaka hapo atakapojifikia point. Yaani sio tu sasa hivi, hata vijijini kule. Unajua mjini unasababisha mambo yanakuwa yanaharibika. Watu wakienda kuchumbia kule vijijini, unachumbia na mwanamke anabaki pale pale nyumbani na hakuna kuondoka, atoke umtoe pale si umpeleke kwako, hapana. Mpaka pale utakuja kutoa mahali, umuoe, ndo unafanyeje?
Mpaka ulipie mahali, uoe, ufunge ndoa.
Maisha mengine yanaendelea.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.